Hello Mr. Right Season 6.
Oh.
Hey! Okay, sawa. Tulikuwa na Mr. Blue. Mr. Blue alitoa, nilimuuliza swali. Ngoma zake pendwa. Kati ya ngoma zake pendwa ikawa ni gumu kidogo, lakini akafanya performance hapa ya wimbo ambao ndio aliondoka nao. Alifanya performance ya wimbo gani?
Mimi naruhusiwa kutaja?
Wala usitulia, jishikilie.
Jamani.
Kidunyu. Kidunyu huyu. Yes. Dondosha comment yako pale alafu unakuwa ni mpango mzima. Tumerudi baada ya break, tumepata challenge mbili tatu hapa. Tuko tayari kwa ajili ya kumwona Mr. Right number 3. Mimi niko tayari.
Mimi pia niko tayari.
Me too.
Are you ready?
Yeah.
Yeah.
Piga makofi kwa Mr. Right number 3.
Huyo ndiyo Mr.
Yeah.
Right number 3.
Let's go.
Makofi. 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 Yeah. Sante. Yeah. Makofi. Makofi.
Hey.
Makofi. Makofi. Yeah.
Mbona huyu kama ana maelezo gala bibi sielewi.
Eh?
Yaani kaingia tena na maelezo.
Huyu si mtu wa system.
Naona wewe nimekimbia mimi kule nimwambia hali umeona watu wananilii.
Mtu wa system.
Unanijua mimi?
Watu wa Dodoma.
Unanijua mimi? Kule mtaji kaunda suti tu.
Mtaji kaunda suti.
Unanijua mimi?
Da. Alafu naona ana earphone kama ya kwangu huko imepotea huko. Iko huko.
Kweli?
Ipo.
Acha bwana.
Anayo?
Anayo.
Kaka
Anayo?
Anayo, iko hapo.
fata ulicho kifata kilichokuleta kaka ya umndani.
No.
Simuona kwanza hao waga hawana ndevu. Nywele low cut. Alafu macho yake ya unioni nyeusi.
Na socks pia zinapanda hizo kwenye mafuti.
Na
Bro, simama hapa. Heshima yako bro.
ila sijui katembea kwa miguu, viatu.
Hapana, labda hapo nini? Sio kutoka hapa kwa kuingia hapa kwenye hii stage kidogo.
Vumbi.
Bro, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right.
Asante sana.
Naomba ugeuke uangalie warembo. Yes, najua wewe mtu wa kazi, kupata kile ambacho unaona kinakufaa haiwezi kuwa ni kazi ngumu sana. Kati ya warembo hawa 12 ambao wako hapa, wenzako wawili wametangulia, wameshindwa. Wewe ni nani ambaye unahisi unaweza kuondoka naye? Umekwisha muona?
Yeah.
Usimtaje. Nenda kamwambie Dr. Kumbuka, though anakuogopa.
Anakuaga afu kifua hana.
Kumbuka fresh eh? Habari unayo?
Habari ninayo vizuri kabisa.
Kabla hujarudi kule, naomba soma hapa alafu tuone. Simama hapa bro. Ehe, ili uweze kuona taa ni ngapi ambazo zinakukubali. Geuka, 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 geuka. Nisaidie kwa hesabu hii hapa.
3, 2, 1.
2 1.
Jamani hawa leo katulia.
Zai, Neema na Tracy wanapenda watu wa system. Bro, sogea pale. Mpigeni makofi ya Mr. Right wa mwisho siku leo. Asante. Twende kwa Neema na kuja kwako sasa. Ehe. Kwa nini umemwashia taa Mr. Right?
Cha kwanza yupo smart. Nimependa muonekano wake na mimi nilisema napenda mwanaume ambaye wa maji ya kunde alafu wa wastani, sio mrefu sana wala sio mfupi sana.
Okay.
Wewe ulisema unapenda mwanaume mrefu.
No.
No.
Katikati.
Kama wa wastani.
Kabadilisha jamani.
Tunazo kumbukumbu.
Turejee kumbukumbu.
Ndio.
Kwamba ni wa katikati.
Yeah.
Neema mo.
Asiwe mweusi sana, asiwe mrefu sana.
Yeah.
Hapa jamaa unajua namwangalia hapa namuona Chidi Benz hapa anakuja.
Macho yake Neema umeyaona?
Nimekaa engo hii hapa namuona Chidi Benz hapa.
Au umependa muonekano wa nje? Macho, maana hujayaona.
Alafu Chidi Benz wa siku hizi yule kauzu kauzu yule. Ndo namuona hapa mshikaji.
Eti
Okay. Zai.
Nimependa kwanza yuko smart na pili anaonekana ni mtu serious sana.
Ndio vitu tunavyopenda wewe.
anapenda watu serious, ndio maana yule kaka alikuwa anacheka akamkataa.
Sauti ya mamlaka.
Sauti ya mamlaka. Karen.
Sauti ya mamlaka.
Karen. Mbona hujawasha taa? Hakuna hata Mr. Right mmoja umemwashia taa.
Kwa leo sijaona hata mmoja.
Ndio maana hapo ulivyokaa umefana ukuta hiyo gauni lako. Kwa unaona kama umechomekwa hivi, eh?
Yaani hapo rangi yake tu nimemtofautisha, na asipocheka unaweza ukasema ukuta wa stage ya Mr. Light.
Okay, fine. Mr. Right, umesikia. Hizo ni comment za warembo Na yuko Tris Zai pamoja na Neema. Wao wamekuashia taa. Unajisikiaje?
Najisikia faraja na amani pia.
Unajisikia furaha na amani. Sasa tunaomba tukufahamu. Unaitwa nani na shughuli ambazo zinakuhusu wewe? Karibu. Kwa majina?
Tuko hapo sasa.
Mimi naitwa Omar Salum, kijana wa miaka 30. Pia ni mfanyabiashara mdogo katika nchi ya Tanzania au katika mji mkuu wa Dar es Salaam.
Mfanyabiashara wa kitu gani?
Mimi ni machinga mdogo afu machinga kweli kweli.
Mbona yeye Saunda ulivyoingia na machinga vitu viwili tofauti? Mimi nikajua labda mtu kama aliposema Galabiwa na nili System maana kule sasa hivi Dodoma ukivaa tu hivyo unawasumbua watu.
Dodoma.
Hiyo ni Dodoma, hapa tuko Dar es Salaam.
Ah, kwa Dodoma unafanya hivyo?
Dodoma sipajui.
Ah, upajui.
Na wala haupo, sio wewe sio mtu wa system.
Sijui.
Aha.
Wanasemaga wale.
Ngoja, system ndo nini kwanza?
Umeona?
Nielekeze.
Yale maandishi matatu.
Wewe bwana hawezi kuwa mtu wa system, mtu wa
Yanaitwaje?
U T T.
system.
Basi nifafanulie kirefu chake sijui.
Ah, kaka wewe usije nikaja kachukuliwa.
Hebu tuambie hiyo biashara ya umachinga unauza nini?
Mimi nauza viatu vya kike na vya kiume.
Vya kike na vya kiume.
Yeah.
Vya mitumba.
Vyote special na mtumba.
Una duka?
Hapana, duka langu mkono wangu.
Ah, unatembea. Okay.
Yaani unatembeza.
Maeneo gani? Maeneo gani?
Yaani mji mzima wa Dar es Salaam mimi natembea.
Hali ya unaombea maeneo gani akatuchoma machinga? Huyu anaweza katoka hapa.
Ah, pengine yeye anatembeza mwenge peke yake.
Machinga anaweza katoka hapa kaenda Pugu, kumbe mteja yuko Mbezi Beach. Inabidi atoke tena Pugu aje hadi Mbezi Beach. Ndio apatikane mteja, kumbe yuko huku Mungu alimwandikia. Kwa hiyo unaweza kukuta siku nzima wanakunywa maji hali yao wewe. Kama rejeta.
Unatembea na mguu?
Sasa bro, natembea pikipiki au gari? Kwa mguu lini nikufuate, lini nikupeleke, yule nipe hela, lazima nitembee kwa mguu nikufuate ulipo.
Hata ukichukua pikipiki si unafika?
Hapana. Mimi nitakufikiaje nikiwa kwenye pikipiki hali?
Kwa mfano mimi Kama mimi niko Gongo la Mboto nakuja.
Nakuja kwa mguu mdogo mdogo mpaka ulipo. Labda unipe oda, ukinipa oda njoo ni oda special, nitapanda pikipiki nikufuate. Ila kama nakutafuta ulipo ili tuweze kufahamiana nikuletee biashara, lazima nikutafute kwa mguu.
Wewe ndo wale ambao mnapitaka kwenye mabaa.
Namba moja, umo umo, ulijuaje? Tunawasumbua sumbua watu sana kwenye mabaa wanakunywa
Mnasumbua sumbua.
Saluni.
umo umo. Kote kote huko saluni, wapi wapi umo.
Okay, sawa. Samahani, nataka kufahamu ratiba yako ya kazi. Tuseme unaanza kazi yako saa ngapi?
Of course mimi naanza kazi yangu jioni kuanzia saa 10 au saa 11 naingia mtaani. Mpaka saa 2 saa 3 nimefunga kazi na zangu kupumzika.
Muda huu kabla ya saa 10 unakuwa unafanya nini?
Muda huu kabla saa 10 kuanzia saa 2 naenda kusaka mzigo. Saa 4 saa 5 niko nyumbani. Natulia, nakaa ni kulala nalala kabisa, kama kula mfano shughuli zingine za nyumbani. Baada ya hapo nasubiri muda ufike.
Okay.
Wewe ni kabila gani?
Mimi mtoto wa Kimanyema.
Warumba henya.
Henya.
Warumba che.
Che.
Gere mama, gere mama.
Unaishi wapi?
Wananionea gere. Watautwanga mtama waupie wenyewe.
Mtama waumbe wenyewe.
Okay. Sawa. Changamoto gani ambazo umeshakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto kwenye kazi yangu ni kubwa sana. Changamoto zipo, of course kila kazi na changamoto. Lakini kwenye kazi yetu sisi, changamoto yetu namba moja ni nyinyi mabosi zetu. Of course sisi tunapenda kutembea sana kwenye mabaa, sehemu tofauti tofauti ambao umekaa wale watu wenye ushatoka hapo umechoka na unapata kupumzika unakula vitu vyako. So mimi ninapopita na biashara yangu, huenda sijui una mawazo gani, si una feeling gani umetoka nazo kazini wapi, unapoanza kukustress pale na pesa time tunapaga lugha chafu. Ila huwezi kumind, inabidi uvumilie kwa sababu ndo kazi. Atakupa lugha chafu huyu wa meza ya pili hatopenda, atakuita wa meza ya pili kumuonesha huyu alichokifanya kama sio kitu kizuri zaidi. Utapata hela.
Okay. Sasa mimi nimekaa napata chakula ama kinywaji. Sawa, niko na baby. Ushanielewa eh? Na bajeti yangu hapa. Huyu anywe bia zake 3, mimi labda 4 5. Sawa. Anapita huyu bwana na kiatu. Boss, boss, mzigo huu hapa. Tayari baby kapi. Oh, hichi kizuri. Alafu ndo kideti cha kwanza hicho. Mimi nitamfurahia huyu bwana. Basi huyu ndo anapachukua point. Hey, kweli dada, hebu jaribu. Ndo kwanza anaenda kwenye viatu anamvua. Yule binti ndo anachangaika, ana test, ana test.
Sasa mimi na bajeti yangu hapa. No, ya kuenjoy pale tukafanya vitu vingine.
Ya kuenjoy tu pale.
Mtamfurahia bwana?
Huwezi kumfurahia.
Huwezi kumfurahia.
Utamfurahia kwa sababu si unampenda mpenzi wako. Kwani usimfurahie?
Na bajeti. Yaani hapo itabidi nitoboke.
Kwenye mapenzi hakunaga budget, Garabi.
Sasa inategemea.
Hamna kutegemea.
Inategemea.
Wewe hujawahi kuwa hauna chochote na mama anahitaji kitu na ukabiduka ukainuka na ukaipata na ukampa.
Alia njoo. Njoo kunong'oneza kitu. Njoo.
Haya, nenda tena kwa mkubwa mbwi mwenzio.
Njoo kunong'oneza kitu. Njoo.
Mimi sipendi mambo ya kunong'onezana ndugu yangu.
Dada naye mzungu lakini kuteta unapenda.
Sasa unaonaje?
Nitaacha kupenda.
Eh?
Sawa, sasa nitafanyaje?
Kiingereza kingi hali ya kuteta naye unapenda.
Sawa.
Haya, sijakwambia mimi. Ungekaa hapa ningekukuta.
Umeona? Umeona?
Tulia, tulia. Okay. Profile ya kwanza Mr. Right imekwenda. Nataka niende kwa Tracy, labda kama una swali kuhusiana na profile ya kwanza Mr. Right, kuna chochote ambacho nataka kukifahamu kuhusiana na Mr. Right?
Yes. Yani amna kwenye kazi yako unaweza ukaingiza shilingi ngapi kwa siku? Amna yani huwezi kukosa.
Ya swali sasa bado.
Kipato chako.
Kipato changu kwa siku, yani hamna hamna ndo nisikia unasema eh? So hamna hamna mimi kwa siku mpaka naingia ndani kulala, huwa nahesabu kala kadogo tu kuanzia shilingi 40,000 mpaka 50.
Hiyo ni faida ama?
Of course.
Okay.
Yeah.
Taji uko pembeni.
Pigeni makofi Mr. Right. Mtaji uko pembeni.
Taji kwa pembeni.
50 kwa siku.
Yeah.
Sawa? Hiyo ichukue kwa
Mwezi milioni 1.5.
mwezi 1,500,000.
Yuko vizuri. Mpigeni makofi Mr.
Kuna watu ambao wameajiriwa hawaingizi hiyo hela ujue.
Right. Mpigeni makofi.
Kabisa, hiyo inajulikana mbona?
Piga makofi kwa Mr. Right.
Kitu ambacho najifunza hapa kwa kariba yake kama kijana, kuna kijana ambaye yuko anasubiri kuomba, kuna kijana ambaye yuko mtaani hivi sasa anasubiri kulelewa, sawa eh?
Yeah.
Lakini ana nguvu na amekamilika, sawa.
Sana.
Kijana anapambana, ana ratiba yake amepanga vizuri, na kwa siku anakunja 50,000 na kidogo, si ndio?
Kabisa.
Si haba. So bado kuna cha kujifunza hapo, na leo yuko hapa kwa ajili ya kutafuta mrembo yule ambaye atakuwa anamwacha nyumbani ama labda wanaingia wote mtaani, I don't know. Tuende tuangalie profile yake ya pili sasa, ni kitu gani ambacho kimemfanya akawa single na leo hii yuko hapa kutafuta baby. Bro,
Yep.
Reaction.
stiari ya kwanza. Ile ya kumuona. Bado ya pili. Sawa.
Unacheka.
Okay. Sasa tumekwisha pata. Nafikiri wewe mwenyewe mtazamaji utakuwa umejifunza kitu, si ndio? Kama una comment yote kuhusiana na Mr. Right huyu hapa, tuambie, una kitu cha kufanya kumencourage kijana, weka pale, ni vitu ambavyo tunapenda kuviona. Reactions za warembo ni muhimu sana kuona maisha ya huyu bwana hapa kwenye stage ya Mr. Right, ama arudi aingie zake mtaani aendelee kutafuta ngawira.
3, 2, 1.
2 1.
Ritula ameingia wakati wote wameondoka.
Asante, Lituli ananifurahisha.
Litu, gonga mashoga yangu. Ila unanunaga. Hebu cheka kidogo.
Smiley.
Smile.
And by the way, wakiwa pamoja wanatengeneza couple nzuri sana.
Wewe mwenyewe mzuri.
Ritul na Mr. Right.
Yes.
Yes. Kwa nini umekuja Ritul? Sitaki kujua kwa sasa hivi. Tulie hivyo hivyo. Bro, tunataka tufahamu kwa nini uko single.
Kwa nini nipo single?
Yeah.
Sababu za kuwa single zipo nyingi. Of course wanawake wa mjini wanapenda hela. Nipo single kwa sababu nilikuwa sina hela.
Okay.
Of course.
Na ndio kitu ambacho bila shaka kimemfanya Tracy azime taa.
Mi na kitu kingine ndio nikwambia tu bro, sisi ni watu ambao tunadharaulika sana. Machinga mtu anadharaulika. Of course na mimi ni mtu napenda wanawake wazuri sana, napenda mwanamke mzuri. Of course napenda mwanamke mzuri, lakini kulingana labda sijui na kazi yangu, kipato hivyo nikisababisha mpaka sasa hivi nipo single.
Kipato.
Takriban mwaka sasa.
Mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Yes.
Kwa hiyo maana yake mahusiano yake ya nyuma ni uliachwa kwa sababu punga begi.
Of course. Yeah.
Mipango zero.
Alikuacha akaenda kwa mtu mwingine.
Unajua bana, unaponipa gharama 300,000, 400,000, lazima nisarende.
Ukasarenda, ukamwambia bwana mimi siwezi.
Mimi napambana na natembea sana kutafuta hiyo pesa alafu
Wewe, lakini mwenyewe unasadiki kwamba ulikuwa unampenda, sema uwezo ndio umefanya mwachane.
yo, of course kumpenda lazima nimpende. Nilikuwa nampenda ndio, lakini uwezo ulisababisha Acha hata mwenyewe nafikiri sasa hivi atakuwa anaona, atakuwa anaangalia.
Okay, sasa wewe unataka kuniambia sasa hivi ukimpata baby unampa ujumbe gani? Yaani kwa mrembo ambaye unategemea kuondoka naye hapa, kwamba asitegemee huduma kutoka kwako ama ategemee huduma lakini sio kivile, eh?
No, ujumbe ambaye nampa bebe ambaye naweza nikaondoka naye sio asitegemee huduma. Huduma ni haki yangu mimi kutoa. Hata nipate hata mwanamke tajiri yani kiasi gani, lakini mimi hata ile buku langu kumpa tu yeye, yeye ni haki yangu mimi. Awe na mabilioni ya pesa, lakini napoenda kutafuta mimi pesa yangu kwa jasho yangu. Mabebi, wewe umepata milioni, mimi nimeingiza shilingi 500, lakini katika 500 niliyoingiza, mbona nikununulie pipi ya 200 nibaki na 300.
Hebu pigeni makofi bwana.
Umeelewa?
Mwanaume anajielewa huyo.
Oh yeah.
Huyu ndio yule mwanaume ambaye ameimbwa na yule baba, ameimbwa na yule msanii wetu, mtumishi wa Mungu yule. Nani?
Baba ni nguzo.
Asigile.
Sio kila mtu anaweza kuwa baba.
Yule msanii anaitwa nani?
Yes, lakini kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba mwanamke anaweza kawa na pesa. Pesa ya mwanamke ni ya kwake, si ndio? Lakini wewe unaotafuta, sawa, kwamba yule mwenza wako lazima kidogo apate kile ambacho wewe unakitumia, unakitafuta.
Gara B, lazima kama mwanaume utengeneze heshima.
Oh yeah. Safi.
Hata kwambia bana bibi nataka gari.
Yeah.
Sawa, gari ni shilingi gari milioni 10, lakini mimi katika akaunti yangu na 200,000 tu. Yeye anazo, amechukua milioni 200,000 yangu, ongeza kwa kwako kanunue.
Ndio. Fresh.
Tayari nimeshaweka mkono pale, nimsupport.
Lakini umeonyesha ule ujasiri.
Of course, hivyo ulicho nacho mpe.
Yes.
Amechangia.
Safi sana.
Amechangia. Hiyo nimeipenda.
Hiyo nimependa kabisa.
Mimi nafikiri sitaki kujua sana kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita.
Yeah.
Kitendo cha kutuambia kusoma swala la mshiko inajieleza zaidi.
Yes.
Na ujumbe yule ambaye atakwenda kuondoka naye ameupata. Ritul akiwemo ambaye amewasha taa hivi sasa.
Kabisa.
Tuhesabu tu hizi ni ngapi? Tatu.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ritul amebaki.
Bado yupo.
Aha. Yuko Ritul peke yake. Safi. Kumbuka ulinongonezwa. Ulinongezwa Ritul?
Hapana, mimi sikunongonezwa Lituli.
Nani?
Mimi nimenongonezwa bibi ya Mashavu. Mashavu ndio ilikuwa chaguo la Mr. Light Gara B. Bibi Mashavu aka Masha.
Masha naomba usoge. Ritul naomba usoge. Ritul umezima taa?
Chakula kiriki kama sipokona, haipiti chai hiriki wala dafu iliyonona.
Jamaa kafana Chidi.
Lazizi wa ubani mchumba, mashallah Mola kweli
Nyumba.
Sema leo Lituli leo kama naina akikosa atakuwa na nuksi.
Umeyumba. Okay. Bro, kulia kwako huyo binti amekuashia taa dakika za mwisho kabisa.
Yeah.
Kushoto kwako huyo ni chaguo lako ulivyokuja hapa.
Yeah.
Unabaki na nani kati yao?
Labda niongee kitu kimoja, siku zote kinachotufanya katika mapenzi tufeli watu wengi ni kuchagua vile ambavyo hatuviweza alafu havitutaki, tukavilazimisha vitutake alafu vikaja kutuumiza baadaye.
Okay.
Hicho ndio kitu kinachotufelisha sisi katika mapenzi.
Kwa hiyo
Nadhani kwa huyo ambaye alikubali kupambana na mimi mpaka dakika hii, penda naye.
piga makofi mengi tafadhali.
Makofi kwa Lituli. Naomba ninyanyuke.
Masha Chabalap.
Leo tuli.
Dada huyo ameolewa,
Shoga yangu umekonga.
Anaolewa dada huyo,
dada huyo
Anaolewa dada
anaolewa.
mali kashatolewa mali.
ishatolewa mari ishatolewa.
Hebu ngoja nikukumbatie mara moja, maana sitakuona tena, nitakumisi jamani.
Mbona kama analia?
Umepitia mapito magumu, usilie Lituli. Hakika Mungu yuko mahali yetu. Mungu asante kwa zawadi hii ya Lituli. Mungu asante kwa kumleta Mr. Light kwa ajili ya Lituli. Lituli ni mwanamke ambaye alikuwa na maono lini atapata mwenzake. Lakini Mungu leo umetenda miujiza mbele ya stage ya Mr. Light. Tunakuomba kwa wape kibali cha kutosha katika maisha yao mapya. Tunaomba, tunaamini kwa sababu hakuna anayepaswa kuomba zaidi yako. Wewe ushindwi na jambo. Baba nenda kawabariki. Baba nenda kawatakase.
Amen.
Baba nenda kaonyeshe ukuu wako.
Amen. Amen.
Ninaomba haya na kushukuru katika jina lako kwa kusema amen.
Amen.
Amina.
Makofi, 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 makofi. Nataka nisikie kutoka kwa Litul.
Mpe lete
Mpe mic, mpe mic. Litul.
Lituli jamani, Lituli.
Litul analia.
Lituli jamani.
mchana usiku japo una kasoro umejazika, mlaini kama godoro kiuno
Oh. Lituli.
Naomba mpe mic Litul.
umekatika. Na bangaiza vibarua mchana usiku japo nipate chochote nije
Dada mnafiki wewe.
Litul, hebu chukua mic hiyo.
Tumetoka mbali.
maneno ya waongo wanaharibu makusudi, usafiri mjini tabu na kuchelewa kurudi.
Litul, chukua mic. Okay.
Lithuli, kwa akili zako timamu umeamua kuwasha taa na unaondoka na Mr. Right, si ndio?
Yeah.
Unamwahidi nini Mr. Right?
Nachomwahidi kwamba nitampenda, nitamtunza. Kikubwa nilichopenda kwake ni mkweli, alafu ana confidence.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na masuala ya kipato, kuhudumia, maana nywele yako hiyo nayo nywele.
Chambu chambu hiyo.
Yaani kuhusu kipato sio issue sana.
Yeah.
Kikubwa yeye katamka hapa atabaki na mimi, maana alikuwa amempoint mwingine.
Yeah.
Yeye atajua ataishi. Yaani vyovyote vile tutakavyopitia nitakuwa naye kwa sababu
Yeah.
Yote mipango ya Mungu eti.
nimempenda.
Mipango ya Mungu kila kitu.
Yeah.
Alia sasa unacholia nini?
Kwa nini ulikuwa unalia?
Nimelia tu kwa furaha.
Kwa furaha.
Yeah.
Oh. Sawa.
Na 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 na.
Basi naomba sogeni mbele hapo, alafu ninapotangaza Mr. na Mrs. Right, akapate kumbato moja amazing. So, mabibi na mabwana, ninayo furaha for the very first time leo hii kwa mara ya kwanza, wa kwanza wa pili wameondoka kama walivyokuja, lakini kwa sasa ninayo furaha kumtangaza Mr.
Wow. Lele kusaidie dada yangu.
and Mrs.
La.
Right.
Patia kumbato, kumbato, kumbato amazing.
Bafi, unajua?
Oh.
Waende kule.
Waje huku.
Bafi.
Nendeni kule mkapige picha kule.
Njoni kumpige picha.
Hapana, hujanikosea kwa furaha, mapenzi unayonipa
Na ninalia kwa furaha, mapenzi unayonipa
Piga picha.
sijawahi kupata.
sijawahi kupata. Mbona wanitazama kisha waza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe.
Wow. Nice, nice couple. Mr. and Mrs. Right.
Hey!
Wamependezana. Badilisha pozi, badilisha pozi.
Jamani, makofi kwa Mr. and Mrs. Right.
Makofi.
Badilisha pozi, badilisha pozi.
Hey.
Pozi lingine. Pozi lingine. Tengeneza kopa.
Yeah.
Hey, hey.
Yes. Pozi lingine, mshike kwa mbele hivi, mshike kwa mbele.
Andudu andada.
Ehe, kama hivyo, ehe.
Gara what?
Hatari, mambo yetu yale.
Gara mafoto.
Sasa je. Wow.
Garabataza.
Bwana. Makofi kwao.
Hey, shikaneni basi mikono. Namna hiyo.
Bwana, zulia jekundu ni hilo hapo.
Love is in the air.
Kila laheri.
Na kila la heri. Ondokeni.
Hey, makofi.
Makofi kwao. Makofi.
Makofi ya kutosha.
Love is a beautiful thing, isn't it?
Woo!
I say.
Nilikunong'oneza pale nikakwambia, simama tumpambanie ubwana aondoke. Na kweli.
Nikasimama bado kidogo nivunje mguu hapa. Na tumeweza.
Yaani kusimama kwako pia kumesaidia.
Ndio maana nalia.
Ila dada mnafiki wewe. Uchoko nakuuliza nini hali?
Njoo.
Unalia nini?
Lakini kwa nini kalia yule?
Nani? Hamna, unajua ukapitia machungu makubwa.
Amesema amelia kwa furaha.
Na aminini Garabii na Ari anichokwambieni, mdomo wangu wa kumshushua huyu umemfanya leo afanye nini?
Yeah.
Maamuzi. Kwa sababu Lithuli alikuwa ni mtu ambaye mwenye msimamo.
Kila
Yeah.
Ila mimi nilikuwa natamani mwanaume avue nini? Miwani.
Miwani.
Si ajabu baadaye atarudi tena kwenye stage hii Misaleti.
Kwa bado.
Atasema oh, labda mume wangu kidogo ana chongo, anakengeza, sikufanya nini, sikumuona, nimeamua nirudi, sipendi kengeza. Ndio maana nilikuwa nasisitiza atoe nini? Miwani. Mtanikumbuka.
Angalia. Lakini sitaki kusema kwamba mdomo wako umemshushua, mdomo wako umemfunza, umemjenga.
Yeah.
Sijui umeelewa. Winnie, weka mama.
Huyo muasisi wa SPA
Legendary.
Endelea.
Sawa.
watano.
Ndio utakumbuka nasema yule bwana angevua miwani ili tu aweze kushuhudia je ana jicho asije akarudi hapa. Akuta jamaa yuko?
Kumbe anakengeza.
Yeah. Akapambane huko. Sina mtakia kila la heri. Anyway, haya ndio ambayo amejiri kwenye stage ya Mr. Right leo. Kama ndo kwanza unaungana nasi, umechelewa ndio, lakini show hii inarudiwa lini? Ali atakupitisha kwenye hilo.
Yes, of course. Nikukumbushe tu ni kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kwa dish. Just in case umemiss, basi marudio tunakutana siku ya Jumapili saa 8 mchana, alafu Jumanne saa 4 kamili usiku. Alafu zile highlights ya kila kitu kilichotokea katika episode hii unaipata Jumatano saa 3 kamili usiku kupitia ST Bongo, kupitia Star Times pekee. Yeah?